Ambia hichi kikosi mnachokiona kinaweza kacheza na Simba home and away na tukapata matokeo. Wote mmejionea kiwanjani, Faridi ni kama ya Okwasi, Kibwana ni kama amefufuka, Lomalisa ndo kama yani ligi inaanza. Nadhani Yanga kila anayepata nafasi
Nabi Gamondi amekuja ameendeleza. Nabi alishia fainali ya CAF Federation wanasema. Alivyoondoka huyu alivyokuja akatupeleka robo fainali ya klabu bingwa. Katupeleka robo fainali ya klabu bingwa na tulikuwa tunaona.
Nzuri, unajua watu wengi kikosi kilivyotoka walikuwa wanasema Yanga ni kama amemaliza ligi, Yanga anaenda tu kucheza mechi za mwisho kukamilisha ratiba. Nikamwambia hichi kikosi mnachokiona kinaweza kacheza na Simba home and away na tukapata matokeo. Wote mmejionea kiwanjani, Faridi ni kama ya Okwasi, Kibwana ni kama amefufuka, Lomalisa ndo kama yani ligi inaanza. Nadhani Yanga kila anayepata nafasi anacheza kwa kiwango kikubwa. Ungemwangalia Shekani alivyoingia mpaka unajiuliza kwa nini mchezaji aanzi kila siku. Tumejaza quality kwenye kikosi chetu. Anayeingia na anayetoka ujazo ni ule ule. Nadhani mchezo wa leo umekuwa kama darasa kuonyesha wapinzani hatukuchukua ubingwa kwa lele mama. Tumechukua ubingwa kwa sababu tuna timu bora. Magoli 4 sio jambo dogo. Kiwanja cha wewe unashinda magoli 4. Clement Mzize amefunga with the important assist. Assist aliyotoa kwa Stephane Aziz Ki, angetoa ile nadharia ya uchoyo, pengine angefunga goli, lakini amejua umuhimu wa Stephane Aziz Ki kufunga goli kuliko yeye, kamwekea pasi nzuri. Azizi kafunga goli ambalo limempa uongozi kwenye kinara wa kupachika magoli ligi kuu ya NBC. Nadhani ni mechi ambayo tumetoa darasa kwa sio tu kwa Dodoma, kwa wapinzani wote wa ligi kuu. Mechi nzuri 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 sana. Nadhani hata nyie wenyewe mlikuwa mna enjoy mpaka mkasahau kama Yanga ameshatangaza kuwa mabingwa. Tumecheza soka la ushindani wa hali ya juu, na hii ndio timu bingwa inazidi kufanya. Leo tumeshinda 4, tunaelekea kwenye sherehe sasa za machampion, sherehe za machampion. Nadhani leo ulimsikia mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika ndugu yangu Ali Shaban Kamwe anakuambia NBC wameamua kuwafanyia sherehe Yanga ya ubingwa. Kwa nadhani tunaenda kwenye sherehe ya NBC, mashabiki wa Yanga ambao tumeandaliwa na mdhamini wetu wa ligi NBC. Na yani hii sherehe unajua tuongei sana. Kile kitabu injinia alivyomkabidhi Ali Kamwe akamwambia bwana, hichi ndio kitabu cha kwenda kushangilia ubingwa. Kina mambo mengi sana ambayo hayajawahi kutokea Tanzania, mtaenda kuyaona Jumamosi katika dimba la Mkapa. Mambo makubwa, sio tu mambo makubwa Petro ndugu yangu Peter, ni mambo ya kihistoria makubwa. Azizi mnamuona hapa, kuna mtu kaniuliza mbona Diarra hajaanza anashindania clean sheet na Ley Matampi? Nikamwambiaje mechi bado. Ley Matampi ana mechi ngumu. Diarra hata mechi ya mwisho tu inaweza ikamfanya akachukua clean sheet, na hata kama atapitwa clean sheet bado haiondoi uhalisia. Diarra ndio goalkeeper bora na amewaacha magolikipa wengi wa ligi kuu kwa uwezo yani mara mbili mpaka mara tatu. Kwa nadhani Yanga ni timu bora, ukiacha ubingwa tuna kocha bora, tuna mfungaji bora, tuna goalkeeper bora, tuna kiungo bora ambaye leo hakuwa kiwanjani na hakuna mtu aliyekuwa anauliza Aucho yuko wapi. Kwa nadhani timu yetu imeshiba. Hata mashabiki ndugu yangu, sisi tukija kwenye mic zenu hatulilii kama kina Mzaramo, kina Kisugu, kina GB. Sisi tukija hapa tunakuja kujitamba na kumwaga cheche.
Bwana, ushindani utakuwa ni mgumu kiasi gani kwenye hizi mechi mbili kati ya Aziz Ki na Feitoto?
Feitoto tunajua nyuma ana watu wengi. Feitoto ana watu wa Simba, ana watu wenyewe wa Azam hapo hapo kwenye timu yake. Wachezaji wote ligi kuu ya NBC wanatamani kumuona Feisal akichukua kiatu kwa sababu ni mzawa na sio wa Stephane Aziz Ki. Lakini mimi nawaibia tu siri moja. Feisal anaweza akafunga, lakini angalia anachokifanya Stephane Aziz Ki ndani ya kiwanja. Work rate anayokupa Stephane Aziz Ki mara tatu mpaka mara nne Feisal hawezi akakupa. Kwa nadhani ukiacha hizo mbio za kufunga magoli kila siku mechi after mechi, Azizi amemwacha mbali sana Feilasufi. Hata ukiangalia tetesi za usajili, hakuna sehemu unasikia watu wanamtaka Feisal na ubora wake. Labda hapo Simba tu ndo wanamtaka Feisal. Kwa nadhani Azizi ni mchezaji mkubwa kuliko Feisal, na kwenye hizo mbio unazoziongelea Azizi atamaliza kwa magoli 3 plus nyuma anayemfuatia. Anaweza asiwe Feisal, anaweza akawa hata Saidosi. Jana mmemwona ameamka. Kwa nadhani Azizi atamaliza akiwa kinara wa kupachika magoli na anayemfuatia atakuwa na tofauti ya magoli 3 plus na Stephane Aziz Ki. Magoli 3 plus. Hii nakwambia umeshtuka kwa sababu unajua mechi mbili. Mechi mbili Stephane Aziz Ki ana uwezo wa kufunga magoli 7. Nafasi leo amekosa ngapi? Amekosa karibu nafasi 5 mpaka 6. Kwa nadhani tunaenda kuchukua kiatu, gloves, ubingwa, kocha bora, mashabiki bora, mpaka yani si kama kuna tuzo za kila kitu tunachukua.
Timu bora.
Tukutane na ndugu yangu kwenye sherehe za mabingwa.
Komenti moja. Nataka uniambie kuhusiana na uwezo wa Skudu Makudubela hasa kuwepo ndani ya Yanga kwa kipindi hiki, kwa sababu nakumbuka ndio namba 6 ambayo ilikuwa inazungumzwa sana. Comment yako ikoje?
Komenti yangu kwa Skudu Makudubela Mchezaji mzuri ambaye hakupata muda mwingi sana wa kucheza ndani ya kikosi cha Yanga. Najua swali lako la kichonganishi, lakini ni mchezaji mzuri. Tumeona leo pamoja na kutokufunga unavyoelezea hajafunga sana kama matarajio ya watu. Alikuwa akiugusa mpira akipiga kishibobu, wananchi wanafurahi. Sasa kama Yanga itakuwa inapata ubingwa, Yanga inatoa mfungaji bora, Yanga inatoa goalkeeper bora na kiungo bora. Skudu wa nini aondoki? Skudu abaki endelee kutupa raha, ndio maana tumemuita waziri wa raha. Kama unataka magoli, sisi tunataka raha tu kwa Skudu. Magoli tumemwachia Stephane Aziz Ki na kina Joseph Gide. Skudu yupo na bado yupo sana ndani ya kikosi cha Yanga, ndugu yangu. Hilo ni kutoe hofu. Nyie si ndio mlikuwa mashahidi mnasema Yanga tumefungiwa kusajili. Sasa kwa nini mnaniambia swala la Skudu? Skudu akiondoka ina maana gap linabaki. Skudu bado yupo na bado tunaye na tunatamba naye.
I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy.
Ndio.
My name is Kigelegele Yanga aka Kigelegele Gamondi. Gamondi Day imeshaanza. Gamondi Day imeshaanza. Ni mwendo wa kuenjoy, ni mwendo wa kufurahi, ni mwendo wa kuvimba na kutakata kwa raha tunazozipata kutoka kwa klabu yetu ya Young Africans.
Tuonyeshe kigelegele kwanza.
Kama unavyojua saizi tupo kwenye wiki ya Gamondi Day. You know what I'm saying?
Yeah.
Gamondi Day. If the moment is come and me Kigelegele Gamondi Day, if I'm coming here Dodoma Jiji, I'm coming in order to prepare to prepare.
Leo magoli mangapi?
Gamondi.
Yes, listen.
Gamondi kwako ni kocha wa namna gani? Unaweza kuzungumzia?
Gamondi tangu anakuja, just wait my sister, don't kunikabia kwa juu. You know what I'm saying?
Yes.
Gamondi tangu anakuja, tangu anachukuliwa kuja Young Africans, ilibidi na mimi mwenyewe nilisema kabisa, Gamondi anatoka kwenye nchi ambayo inamiliki kitu ambacho tunakuwa tunakihangaikia, inamiliki kombe la dunia. Kwa kama ni kombe la dunia, kama anamiliki kombe la dunia Miguel Gamondi kutoka Argentina. Ndio maana mimi nikawaambia kwamba sasa tumepata kocha ambaye anaendeleza pale kocha aliyetoka alipoishia, na kweli alipoishia Nabi, Gamondi amekuja ameendeleza. Nabi alishia fainali ya CAF Federation wanasema, alivyoondoka huyu alivyokuja akatupeleka robo fainali ya klabu bingwa, katupeleka robo fainali ya klabu bingwa, na tulikuwa tunaenda nusu, isipokuwa kwa utashi tu wa watu wa namna gani wakatufanya sisi tusiende nusu fainali. Kwa hiyo sisi Miguel Gamondi ni kipimo sahihi cha maono ya kiongozi wetu, rais wetu Engineer Hersi Said. Rais Engineer, jicho lake, maono yake amejaliwa kuona kwamba nimepata pengo hili, ni nani mbadala sahihi wa kuziba pengo la huyu? Akiondoka Nabi anakuja nani? Akiondoka Mayele anakuja nani? Akiondoka sijui Bangala anakuja nani? Ndio maana unatuona sisi tunaendelea kuenjoy na kutamba, kwa sababu kila kiongozi anayesimama katika klabu yetu amesimama pale kwa sababu alitakiwa kuwapo pale.
Bwana Aziz Ki leo kaweka kamba mbili.
Na mimi Aziz Ki nilikuwa natoa assist zangu za kimoyomoyo kwenye kule jukwani, nilikuwa natoa assist zangu naelekeza kiimani kwa maono. Kweli mwisho wa siku nikaona Aziz Ki kapata penalti kaweka. Clement Mzize anatoa assist ya maana kabisa kwa mtu mwenye uhitaji kabisa, anaweka wa na Aziz Ki naye akasema hii nafasi ni maua, hii pasi ni upendo. Kiatu sisi Young Africans tunabeba ubingwa na kiatu tutachukua. Wale wenzetu wale wengine labda wachukua kiatu pekee cha Rose Muhando.